Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali, bado tukiendelea kuangazia kinachoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vita vya Goma. Rais wa Kongo asusia mkutano ulioitishwa na rais wa Kenya William Ruto. Rais wa DRC Felix hatahudhuria mkutano usio wa kawaida wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ulioitishwa na Rais William Ruto wa Kenya kuhusu mgogoro wa kiusalama mashariki mwa jimbo la Kivu Kaskazini. Rais Felix anafuatilia kwa karibu matukio yanayoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Hata hivyo, hana mpango wa kuhudhuria mkutano ulioitishwa na Rais William Ruto, amesema naibu mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano katika ofisi ya rais, akinukuliwa na gazeti la Actualite CD linalomilikiwa na watu binafsi. Aliongeza kuwa rais wa Kongo atatoa hotuba jioni kupitia matangazo ya moja kwa moja kutoka ofisi zake. Rais wa Kenya William Ruto ambaye ni mwenyekiti wa EAC aliitisha mkutano wa dharura tarehe 29 Januari kwa ajili ya kushughulikia mzozo unaoongezeka mjini Goma, mashariki mwa DRC. Ruto alisema kuwa amezungumza na rais wa Kongo na rais wa Rwanda Paul Kagame ili kujaribu kutuliza hali katika eneo hilo. Rwanda imekuwa ikilaumiwa kwa kuongezeka kwa mzozo mjini Goma kutokana na madai ya kuunga mkono waasi wa vuguvugu la Machi 23. Rwanda inailaumu DRC kwa kuhatarisha usalama wake kwa kuwaunga mkono waasi wa FDLR wanaopinga wanaoendesha harakati zao mashariki mwa DRC. Wakati hayo yakiendelea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, rais wa Kongo amegoma kuhudhuria mkutano ambao uliandaliwa na rais wa Kenya William Ruto kwa ajili ya kujadili hali na kile kinachoendelea huko Goma baada ya M23 kuweza kuteka mji wa Goma kikamilifu. Marekani inayo inahimiza Umoja wa Mataifa kuchukua hatua kukomesha Rwanda M23 kuingia mashariki mwa Kongo. Marekani imehimiza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne kuzingatia kuchukua hatua za kukomesha vikosi vya Rwanda na waasi wa M23 kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mzozo huo ukiendelea kuongezeka. Kaimu balozi wa Marekani wa UN Dorothy Shea hakuelezea kwa baraza la wanachama 15 ni hatua gani inaweza kuchukuliwa, lakini baraza hilo lina mamlaka ya kuweka vikwazo. Tunataka kusitisha na kumaliza mapigano haraka iwezekanavyo. Rwanda lazima iondoe wanajeshi wake DRC. Rwanda na DRC lazima warudi kwenye meza ya mazungumzo na kushirikiana katika kupatikana kwa suluhisho endelevu na la amani, Shea aliliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Waasi wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda waliandamana hadi Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa Kongo, siku ya Jumatatu, katika hali mbaya zaidi ya mzozo uliodumu kwa muda mrefu katika zaidi ya muongo mmoja. Kongo ilishutumu Rwanda kwa kutuma wanajeshi wake mpakani, huku Rwanda ikisema mapigano karibu na mpaka inatishia usalama wake bila kuzungumzia moja kwa moja iwapo wanajeshi wake wako nchini Kongo. Katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, waziri wa mambo ya nje wa Kongo Therese Kayikwamba Wagner alitaka vikwazo kuwekwa dhidi ya viongozi wa kijeshi na kisiasa wa Rwanda, kuwekewa vikwazo vya silaha, kupigwa marufuku kwa ununuzi wa maliasili za Rwanda na kuzuiwa kwa wanajeshi wa Rwanda kutoka kwa ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa na kujua nini ambacho kinaendelea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kwa habari mbalimbali endelea kwa karibu nasi ili usipitwe na habari zaidi.